Mbunge wa Tiaty William Kamket amewataka viongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale na kiongozi wa walio wengi kwenye seneti Kipchumba Murkomen kujiuzulu iwapo hawapendelei utaratibu wa kutathmini mienendo na mali ya viongozi kama njia mojawapo ya kukabiliana na ufisadi nchini. Akizungumza katika eneo la Chemolingot, kaunti ya Baringo, Kamket alisisitiza kuwa KANU ipo tayari kushirikiana na Rais Uhuru Kenyatta kufanikisha malengo yake hadi mwaka 2022.
I want to take this opportunity to challenge the leader of majority at Senate, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, to challenge the leader of majority at Parliament, Mheshimiwa Aden Duale. If they have lost confidence in the government of President Kenyatta, they must resign immediately. Lifestyle audit that has been ordered by the president is a lifestyle audit of the living, including those in high leadership positions. So if they are feeling the heat, let them bolt out. Some of us are ready. I am ready, as William Kamket, to be the leader of majority of the National Assembly. I am ready.